Karibu kwenye wangu na Movich, shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga. Ukimtizama tu inatosha kutoa tafsiri ya siku ya Pacome Day. Tuko vizuri?
Kama kawaida.
Kwani kuna timu hawana makombe kwenye ofisi zao?
Ah, sitaki kuitaja jina, lakini kuna timu ukienda unakuta kibegi kimening'inia hapa. Yaani kwenye kabati, unajua kabati la nguo lile, begi limejaa pale kibegi, alafu upande huu wa kushoto sisi tumeweka kombe, wenyewe wameweka WhatsApp channel. Pap pap pap, alafu watu wanapiga makofi. Shukuru kwa Yanga kaka. Yaani mshukuru Mungu sana ushabiki ya Yanga.
Kuna mtu anamwambia oh, una
Ah, ndo nawaambia wewe, nawaambia na watazamaji wengine, yani sisi ndio maana tuna rais wetu anaitwa engineer. Huwezi kuja katika kikao chetu cha mwisho wa mwaka afu ukatuambia oh, mafanikio kibegi kimetrendi, mafanikio sijui WhatsApp channel imetrendi. Ah, sio mafanikio. Kwenye mitandao watu wengi wana trend, wajinga jinga kibao wana trend. Dada zetu zile picha zao zina trend kibao. Yani afu tena wewe uje tuambie mafanikio na mafanikio kwenye timu, hata kama sio nafasi ya kwanza bwana, nafasi ya pili tumeenda makundi bwana, sisi tumeenda shirikisho, tumefika fainali bwana, sisi tumemaliza nafasi nne za juu, angalau watu wanakusikia. Lakini unaweza kutuambia mambo ya kibegi, mambo gani haya?
Mlikuwa mnaisubiri kwa hamu kiasi gani Pacome Day?
Ah, kwangu mimi ni mara ya kwanza nimeweka bleach na kitu ambacho nilikuwa sijui Yanga inakufanya unakuwa handsome boy kaka. Hii hatari. Mimi nimeweka bleach tangia nimezaliwa, hii mara yangu ya kwanza. Nimeweka DM, nimepata message takriban 2000. Message nyingi wanakwambia, ah kaka, naomba usibadilishe muonekano. Na jambo la kumshukuru Mungu nimepata na ubalozi ambao soon tu hapa nitakuja nitautangaza kupitia Insta yangu Movich_tz. Watu wamekaa wakasema, ah, kumbe Movich ukibadilika muonekano unakuwa kama msanii fulani mkubwa mkubwa kutoka Nigeria au South Africa. Kwa hiyo hii Yanga inatufanya tunabadilisha muonekano lakini kwa faida. Ukiwa na wivu unaweza ukasema, ah, hawa wanaweka bleach maana yake ni nini? Lakini ukipiga kwa jicho, kwa sababu mimi nilishirikisha familia, nikamwambia jamani, kwanza tuna group letu la familia. Baada ya kutoa tu tangazo, nikatumia post katika WhatsApp group letu. Nikamwambia jamani, Pacome Day mnasemaje? Naona mzee akacheka, mama akaweka alama ya kidole gumba hivi kwamba tuko pamoja. Yes. Kwa nini? Nikamwambia, wakasema unajua Movich umefahamika kwa ajili ya Yanga. Yaani Watanzania wengi sasa hivi una wafuasi takriban 120,000 Instagram kwa ajili ya Yanga. Mimi nilikuwa na wafuasi wangu 12K, 12,000 ambao nimeanza nao hii WhatsApp nini Insta yangu ni muda mrefu sana tangia 2016 huko. Kwa hiyo kilichokuja kuongezeka ni mimi baada ya kujulikana Yanga, baada ya kuchambua Yanga na baada ya wa mashabiki kuona huyu Movich ana kitu na katika media tofauti tofauti Global pale. Nilipata nafasi kwa ajili ya Yanga. Global ipo miaka mingi, lakini unaenda pale unapewa nafasi ya uchambuzi kwa ajili tu ya Yanga. Kwa hiyo Yanga anapoamua kufanya harakati zao, lazima mimi kama influencer mkubwa nikae mbele kuwa guide wale Yanga, lakini pia kuwaonyesha Watanzania wengine kwamba jamani, hiki kitu ambacho kimeanza ni kitu ambacho kwa manufaa yetu. Kwa nini tunafanya hivi? Kuelekea mchezo wetu wa mwisho, mchezo wa mwisho kwenye group letu, lakini tukiwa nyumbani, lakini mchezo wa mwisho ambao unaenda kuamua hatima yetu ya kuingia robo finali baada ya miaka muda mrefu sana. Lakini pia Watanzania wanapata fursa ya kumuona Pacome ambaye ukiacha ile mechi ya kwanza dhidi ya hawa Belouizdad tuliofungwa 3-0, mechi zote zilizofuata Pacome amekuwa na kiwango kizuri, amekuwa akifunga day in day out. Kwa hiyo ni muda wetu wa sisi mashabiki kuendelea kuonyesha show love kwake kwamba Pacome tunakuhitaji na mechi hii tunakukabidhi wewe, kwa sababu umewafunga National Al Ahly, umewafunga Medeama, si umewafunga yani timu ambazo zimepita zote umeonyesha ukubwa wako hususan katika mashindano kama, na ndio maana tumetoa pesa nyingi kukuleta wewe, kwa sababu tunahitaji wachezaji ambao watatutoa hatua moja kutupeleka hatua nyingine. Kwa hiyo kuelekea mechi ya Jumamosi tarehe 24, tiketi zinaendelea kukatwa kwa wingi. Wewe mwanachama, shabiki na mpenzi wa Yanga, uko Morogoro, uko Mtwara, uko Bagamoyo, uko Zanzibar, uko Dodoma, kata tiketi yako mapema, maana tarehe 24 itakuwa lawama. Unaweza ukaja hapa ukakosa tiketi. Kwa ukikata tiketi yako mapema kwa shilingi 5,000 tu mzunguko, bei rafiki kweli kweli, lakini VIP C 10,000, VIP B 20,000, VIP A 30,000 na zile loyo 300,000, lakini nadhani loyo tayari muda sio mrefu zitakuwa tayari sold out. Kwa hiyo kwa hizi nyingine tuzishambulie.
Haya maana yote hizi hamasa ambazo tunazipiga, rais wetu kusajili wachezaji, afisa habari wetu kuhangaika kwenye media hizi kutoa hamasa, itakuwa ni kazi bure kama wewe mshabiki wa Yanga umevaa jezi yako huko nyumbani unaangalia kwenye TV, wakati hii ni mechi kubwa, mechi ambayo tumesubiria muda mrefu sana na hatujaiona Yanga kwa kiwango hiki kikicheza hapa nyumbani baada ya msimu mzima kupita hapa katikati, miezi kibao imepita. Kwa hiyo ni wakati wetu sisi wana Yanga kwenda kuishangilia timu yetu. Yes.
Sawa. Alama 6 kwenye msimamo, National Ahli alama 5, CR Belouizdad alama 5, Young Africans alama 4, Medeama. Namna ambavyo kundi lenu limekaa na hatma ya mchezo wenu upo kwenye mikono ya CR Belouizdad.
Yes.
Kundi lenu lilivyo, lakini pia kuelekea huu mchezo nini unakizungumza?
Huu ni mchezo mgumu. Of course ni mchezo mgumu, lakini advantage tuliokuwa nao tuko nyumbani. Lakini jambo jingine, Waswahili wanasema anayecheka mwisho ndo anacheka vizuri, kwa sababu Belouizdad walitufunga lakini hawakuongoza group. Walitufunga bao 3, tulijikwaa. Namna ambavyo approach ya mwalimu alioingia nayo, tulikuwa ni watu wa kushambulia zaidi kuliko kuzuia. Kwa hiyo tuwapongeze Belouizdad ambao walikuwa nyumbani, hawakutaka tupishane. Wenyewe walisema tukae tusubirie counter attack, lakini sisi tunapokuwa na mpira walikuwa wanafanya zile counter pressing kwa ajili ya kupata ule mpira then kutushambulia, jambo ambalo lilikuwa ni zuri sana kwao. So far wanakuja katika mechi ya pili ambayo ni ya marudiano. Sisi wana Yanga katika misimu miwili takriban mitatu iliyopita hakuna timu iliyotufunga nje ndani. Yaani hasa hao Waarabu. Aidha watatufunga kwao, lakini wanapofika nyumbani watarudisha kila walichokula. Yaani kuna msemo mmoja anakuambia, unamwambia mbwa chakula cha Bobi nani amekula? Yaani umeweka chakula chako pale alafu si cha muhusika wewe unakuja kula. Kwa hiyo mechi ya Jumamosi ni mechi ngumu, tunaiangalia kwa jicho la kipekee, lakini tumeangalia udhaifu wetu wapi ambapo tumeanguka. Lakini Belouizdad nao tunajua Waarabu wanapokuwepo away mara nyingi wanakuwa ni underdog. Kwa maana gani? Watahitaji kujilinda zaidi, lakini na sisi wenyewe lazima tuangalie na tutafute mfumo rafiki ambao tutaweza kuwafungua safu yao ya ushambuliaji. Ndipo ambapo tunaye mchezaji kama Pacome Zuzu, lakini tunayo wachezaji kama wakina Stephane Aziz Ki ambaye ni yuko vizuri katika mipira iliyokufa, lakini tunaye winga ambaye tumemsajili Augustine Okrah, the Magician, ambaye anaweza kama mfumo wa kwanza haukwenda vizuri, basi mfumo wa pili kutumia winga asilia anaweza akaingia ili kutoa zile space za kuondoka na beki mmoja wa pembeni, then aweze kupiga cross. Lakini so far habari nzuri kwa Yanga ni striker yetu mpya Joseph Guede, Joseph Majini, ambaye ameanza kufunga na kutoa zile nuksi, na tutegemee mechi ya Jumamosi itakuwa ni mechi nzuri zaidi, kwa sababu tutaingia na striker ambaye moja anaweza kukaa na mali, lakini mbili anaweza kuchezesha timu. Kwa maana gani? Joseph Guede anaweza akarudi akacheza kama namba 10, ni kama unavyomwangalia Harry Kane au unavyomwangalia kina Bob Firmino, namna ambavyo anacheza, anawachezesha sana kina Salah, anachezesha sana kina Kane. Unaangalia namna ambavyo akiwa pale Bayern au akiwa pale Spurs alivyokuwa anachezesha kina Son, ndivyo ambavyo Joseph Guede atawachezesha kina Azizi, atachezesha kina Maxi au akina Pacome. Kwa hiyo uwepo wake yeye kumiliki mali, turn, touch, ufundi wake utatusababishia sisi kuendelea kupata alama nzuri na kwa ajili ya ushindi wa Jumamosi.
Shukrani.
Poa poa.